Demu wako unampenda sana mzuri, unampenda yani unampenda mpaka mwenyewe yani ukikaa hivi yani unasema ah, bwana mimi hakuna kama yule, umeona?
Yaani mpaka mwenyewe anajua. Wewe nampenda. Hakuna kama yeye.
Sasa ghafla yule demu labda kakuacha, yani wewe unashangaa tu ghafla anataka mawasiliano na wewe, hata message ajibu, yani chochote ni afanye.
Bila sababu.
Wewe unajisikiaje?
Da, ni mwanamke unavyoniona mimi hapa. Sasa sipo sawa. Kuna mpenzi juzi, yani ghafla tu, yani bila kosa mwanangu, anambia tuachane.
Hey.
Sijamkosea, hajanikosea. Kosa nini aniambie. Natuma message, angalia. Message ya 15 hii hapa hii. Ajibu, si unajua? Missed call 30. Hajibu, unajua? Alafu
Sasa mimi na kidemu changu mwanangu, unajua? Kinakaa pale kwa Bibi Roda pale.
Kwa Biloda?
Alafu kwa chini.
Ah blaza.
Unajua? Wewe hicho kidemu mwanangu.
Ah, blaza, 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 blaza.
Ngoja kwanza, kwani nini?
Anaitwa nani?
Sasa tajiri mka chini babu.
Anaitwa nani? Kwa Biloda
Anaitwa Farida.
Huyo ndo mpenzi wangu mimi blaza. Kwa mimi nichukua mama kunichukua demu wangu.
Sasa ngoja mkaa chini mwanangu. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe demu wako ipoje?
Mweupe. Ana kidomo fulani hivi kizuri. Mbona guna?
Sasa
Ah, usigune.
kile kidemu mwanangu, kile kidemu kile alikuwaga mwanangu yule John yule.
Eh. Eh. Eh.
Yule John alikuwaga naye. Yule John alipoachana na John akamfuata Salumu.
Eh. Eh. Eh.
Demu yule yule.
Yule yule.
Yule yule umwache Salumu ndo akawa na mimi.
Asa blaza, kwa nini mimi mgeni hamkuniambia?
Kile.
Mimi juzi juzi kabla hujaachana kaniomba 50,000. Mimi nilikuwa kwa nini Mungu?
Lakini hapo umeongopa mwanangu. Wewe hivi ulivyo unaweza kuwa.